A worker. The constitution of Kenya is very clear that a deputy president is elected by the people. That is a worker ya William Ruto. Na hakuna kitu anaweza No, mimi nakueleza, mimi nakwambia.
But vile pia yeye aliingia kwa kiti, there is a Katiba pia ina
No, ni sawa, but I can tell you, you cannot tell him anything. Hakuna mtu anaweza tetea, hakuna kitu anaweza saidia. Na ndio unaona hakuna mtu anashughulika na yeye. That is an employee. It's just an employee. Somebody say, ni kama hii wafanyikazi yangu iko pale kwa gate. Nikimwambia fungua hiyo gate anafungua. Hata kama ni usiku na haitakiwi ifunguliwe, wewe watchman fungua, anafungua tu. Lakini mimi I was elected, aliniambia kitu, akamwambia hapana, that is not possible. So tusiongee mambo ya wafanyikazi ndugu yangu. Let's talk about leaders. That is a worker. And a worker will do what the boss wants. And that is what William Ruto wanted. Because William Ruto is a one man rule. Anataka kuongoza peke yake bila kuulizwa swali la mtu yeyote. Na mimi kwa sababu I was elected nilikuwa namuuliza maswali na kumwambia hii haiwezekani. Sasa yeye alitaka anitoe aweke mfanyikazi ambaye hawezi uliza swali yeyote, ni kufanya tu vile anaambiwa. Na ndio sasa tutaendelea kuumia kwa sababu hakuna mtu ya kutetea. Yes.
Mheshimiwa.